Jina naitwa Respect Suria Mchunguzi, mwenyekiti wa mtaa wa Kafuti, kata Bukoba, manispaa ya Bukoba. Katika eneo langu swala la uvuvi haramu kipindi cha nyuma kwa kweli ilikuwa limeshamiri sana, lakini tumejitahidi kutoa elimu kwa wananchi, kwa maana wadau wanaofanya shughuli za uvuvi wenyewe. Tuliowaomba maafisa uvuvi wakaja wakawa wanatoa elimu na BMUs na wao wanatoa elimu, na sisi viongozi wa serikali za mitaa tukatoa elimu kwa wananchi kwamba jamani, mnapovua samaki ambazo hawajakidhi viwango, kwanza mnapoteza pato la taifa, lakini pia na pato la nyinyi wenyewe mnaofanya shughuli hiyo. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba kila mwananchi awe ni mlinzi wa mwenzake kwa wale wanaofanya kazi za uvuvi. Kwa hiyo wananchi wanavyoona mtu labda ana mitego ile sio ambazo ni timba sio kwa za viwango, wanatoa taarifa kwetu sisi, tunafanya msako, tukiwakamata basi tunawapeleka kwenye vyombo vinavyohusika. Lakini pindi wakati mwingine watu wanakimbia wanaacha tu zana hizo, watu wanazikamata, tunaleta tunachoma pale ofisini, au pengine tunasana watu wa idara ya doria pale au polisi marini. Ni mambo kama hayo. Lakini kwa sasa ni kwamba hali ni tofauti, watu wameelewa, kwa maana uvuvi haramu unapokuwepo jibu utaliona ukiwa mtaani. Unakuta watu wengi wana visamaki vidogo wameviweka kwenye vibanda, lakini sasa hivi hata ukizunguka mtaani visamaki vidogo havipo. Lakini pia wavuvi wenyewe wamechukia huo utaratibu wa zana haramu za uvuvi haramu. Labda kuna uvuvi ambao kidogo ni haramu unaotusumbua sana. Kuna watu wanaoitwa wavuvi wana mitego inaitwa sudududu. Sasa wale wanakuwa na mashine wanavizia, yaani wanaweza wakaja muda wa usiku kama saa 7 saa 8, ndani ya nusu saa tu aishamaliza wamekimbia. Kwa hiyo wale watu tunawasiliana sana na jeshi la polisi, wanajitahidi, na jeshi la polisi saizi wanapiga doria mara kwa mara. Kwa kweli naweza nikasema sasa hivi katika ukanda wetu huu wa pwani ya Ziwa Victoria, sasa hivi hali ni nzuri. Hali ni nzuri, hata samaki wanaopatikana ni wakubwa. Mwezi uliopita kwa kweli mtaani ilikuwa ni shangwe, kwa sababu wavuvi walikuwa wanaenda wanaleta samaki wakubwa wanauza, unaona mzunguko wa fedha unakuwemo, vitendo vya uhalifu vimepungua. Kwa hiyo yote ni kwa sababu watu wanajishughulisha na wamekuwa watiifu wa serikali.